Kwa majina naitwa Dr. Magabe Charles Mkoli, napatikana katika kliniki ya Njiro International Dental Clinic hapa jijini Arusha. Asilimia kubwa ya Watanzania na duniani kote hawajui namna nzuri ya kupiga mswaki meno yao. Sasa kwa leo nitaenda kuwaonesha jinsi ambavyo inatakiwa mtu apige mswaki meno yake vizuri inavyotakiwa. Kama mtu hatopiga mswaki vizuri inavyotakiwa, kuna matatizo ambayo atayapata. Moja, magonjwa ya kutoa fizi. Fizi zile zinakuwa zinatoa damu. Mara nyingi akipiga mswaki damu inakuwa inatoka. Pia harufu mbaya inakuwa inatoka mdomoni. Kwa hiyo mtu asipopiga mswaki vizuri, hata kama akimaliza kupiga baada ya saa moja au masaa mawili, ile harufu inaendelea kutoka mdomoni. Kwa sababu gani? Yale mabaki bado hayajatoka kwenye meno, yani katikati ya meno au kwenye fizi. Kwa hiyo ndio maana mtu anakuwa hizi gums mara nyingi waga zina bleed, zinavimba, umeona? Kwa hiyo hata rangi yake waga zinabadilika, zinakuwa red in color, zinakuwa nyekundu, wakati tunatakiwa tujue kwamba rangi ya fizi inakuwa ni pinki. Kwenye mazingira ya kinywani kuna hawa bakteria ambao ni normal floras ambao hawana madhara kwenye kinywa chetu. Hawa sasa wakikutana na mabaki ya chakula ambayo asili yake ni carbohydrate, huwa wana tabia ya kuyafanyia fermentation, yani kuyavunja vunja na kutengeneza asidi ambayo inaitwa acetic acid, ambayo ndo ni chanzo cha kutoboa lile jino. Wengi wamekuwa wakisema kwamba jino linatobolewa na mdudu. Mdudu, hakuna mdudu anayetoboa jino, lakini wadudu wale ambao wapo mdomoni ndo wanasaidia tu kuyabadilisha yale mabaki ya chakula, yani kuyafanyia fermentation na kwenda kwenye acid. Hiyo ndo inakuwa inatoboa jino taratibu taratibu. Sasa nina modo yangu hii hapa. Unaona? Hii ni mfano wa kinywa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima uassess qualities ya mswaki wako. Kwanza unatakiwa uwe na brush ambazo ni laini, halafu zimechongoka, zisiwe kama wigi zimelala. Kuna mwingine anaweza akatumia mswaki mpaka hizi brushes zikawa zimelala. Kwa hiyo inavyotakiwa mswaki kwanza mtu anatakiwa abadilishe kila baada ya miezi mitatu. Akishabadilisha hizi brushes zinaendelea kuwa na ubora wake. Sasa nitaenda kuonesha jinsi ya kupiga mswaki vizuri. Kwanza kabisa kuna mwingine anaweka dawa inajaa hapa kwenye brushes, haitakiwi. Unaweka tu kidogo. Sasa wengi watu wamezoea kupiga kwa namna hii. Ukipiga kwa namna hii haitakiwi. Kupiga kwa namna hii haitakiwi. Watu wamezoea kupiga kwa namna hiyo. Sasa tunavyoshauri, unapiga kwa namna ya kuzungusha hivi. Na kuwa unazungusha taratibu tu, taratibu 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 taratibu, unazungusha taratibu. Kwa sababu ukiwa unazungusha hizi brushes katikati ya jino na jino huwa zinatoa ule uchafu, tofauti na kupiga kwa namna hii. Ukipiga kwa namna hii, mabaki ya chakula hayatakuwa yanaondoka hapo katikati ya jino na jino. Kwa hiyo unakuwa unapiga kwa kuzungusha hapo kwa juu, unazungusha tu taratibu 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 hivi taratibu. Ukishamaliza na hii sehemu ya ndani, hii sehemu ya ndani unakuwa unazungusha tu taratibu hivi. Ukishamaliza hii sehemu ya chini, basi na juu unapiga tu kwa namna ya kuzungusha hivi hivi, unazungusha tu, unazungusha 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 tu taratibu hivi hivi hivi. Usifanye hivi hivi, haitakiwi. Kwa hiyo unakuwa tu unazungusha unazungusha tu taratibu taratibu taratibu, hii sehemu ya kutafunia pamoja na humu. Watu wengi wanasahau kupiga hii sehemu ya ndani. Kwa hiyo unakuwa tu unazungusha kwa namna hii, unazungusha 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 hivyo. Ukishamaliza, wengi pia wamezoea kusuuza na maji mdomoni, haitakiwi. Haitakiwi kusuuza na maji kwa sababu ile dawa ina madini, mfano kama calcium fluorides. Sasa yale madini ni muhimu sana kwenye kuyalinda meno yetu. Kwa hiyo ukishasuuza ile dawa unaiondoa, meno yanakuwa exposed. Kwa hiyo ni rahisi kupata ile dental caries. Ukishamaliza ile dawa tu unaitema, halafu usisuuze na maji. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo, Unaosha mswaki wako then unautunza. Watoto wadogo wana ile tabia ya kujifunza. Mtoto mdogo ukimjengea ile tabia ya kumfunza jinsi ya kupiga mswaki, kwanza inatakiwa akishaota tu hata ile jino la kwanza lile moja kabisa au mawili yameshaota, unaanza kumfundisha jinsi ya kupiga mswaki. Wewe baba au mama, ukitaka kwenda kupiga mswaki, mtoto unaenda naye, umeona, unakuwa unamsafisha. Wewe unapiga mswaki, halafu na yeye wakati huo anakuwa ni rahisi kujifunza kutoka kwako.